Yes, mchezo umemalizika na mmeshinda goli 4-0.
Yeah.
Hizi tunasema sasa ndio salamu za Platnum.
Mimi naitwa Justin Maktalima kutoka tawi la Wekundu wa Terminal, tawi bora Tanzania. Tumefunga mwaka, tulikuwa tunafunga mwaka. Walishinda. Nashangaa tayari wameshaanza kuandika kwenye mitandao tumemkuta Kibonde. Mbona wao wamempiga goli tatu afu sisi tumekaa kimya? Tumeshawazoea utopolo kuongea. Hii ndio Simba. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi ya Platnum. Kwa hiyo tunawaomba, yani tumeshasema msimu huu tumeanza raundi ya pili. Watakuwa wanakuja na madera yao uwanjani, wanakaa hivyo hivyo, hamna kushangilia mpaka mpira unaisha. Ila wanakuja kutuongezea sisi mapato, kwa sababu tumeanza mechi na Majimaji, tumewakalisha na madera yao pale, wamekaa kimya mpaka mpira umeisha. Leo wamekuja tena na madera yao, wamekaa kimya mpaka mpira umeisha. Sisi ndio zetu, tunawakaribisha tena kwenye Platnum, tunawapiga tena Platnum, watakaa na madera yao hivyo hivyo. Hii ndio Simba.
Tarehe 6 hiyo.
Tarehe 6 waje, sisi tunawakaribisha kwa wingi, waje waangalie pira biliani. Yani hii ndio Simba.
Nani amekukosha leo?
Baba, Simba yani idara yote iko vizuri, kuanzia jikoni, chumbani mpaka sebleni. Ukimwangalia kuna mtoto pale anaitwa Lali Bwalya, huku Luisi. Yani unajua, ngoja nikwambie kitu, wanapiga sana kelele. Sawa, waache waendelee kuchonga, si hatuchongi, si kazi yetu kazi. Kazi yetu kuwapa mashabiki burudani. Ila niwaombe tu malaizimeni na marefali, kama wametumwa kulalia magodoro ya GSM waendelee kulalia hayo magodoro. Wanachotufanya sio. Laizimeni wa leo tunaiomba serikali muangalie vizuri. Refari katunyima penalti mbili halali, laizimeni katunyima magoli matatu ya Chris Kopa Mugalu. Wataendelea kusema offside, sisi tutakuwa tunawapiga magoli ya video. Asanteni.